Aha, baada ya kutoka kule Voi, sasa tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo chuo anuai cha Mombasa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha York kilichoko Marekani vimezindua mradi wa nishati ya jua itakayotumiwa na wavuvi katika uhifadhi wa samaki. Kwa mujibu wa wadau, mradi huo utasaidia pakubwa ikizingatiwa kuwa umeme umekuwa ukipotea mara kwa mara na kuwaacha na hasara kubwa. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo chuoni Mombasa, wavuvi kutoka fukwe ya Mayungu mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wamesema kwamba wana imani ya kuongezeka kwa kipato cha uvuvi kutokana na mradi huo.
Guidelines for the same how many fisheries are being run. And in that effort, Kilifi County again has had of that.
Hii ni jambo la muhimu sana katika kwa ajili ya uvuvi endelevu wa jamii ya wavuvi wetu katika maeneo ya Mayungu, sababu tunaona kutumia stima ambayo ni Kenya Power haiko reliable, hatuwezi kuitegemea sana.
Hiyo ni sehemu ambayo kwa upande wa uvuvi ama hata mapato kupitia kwa samaki huwa inapata samaki wengi, lakini wakati mwingine wale samaki wanaharibika kwa sababu ya ukosefu ya kuhifadhiwa vizuri, na ndiposa walipokuja kufanya utafiti Comrade pamoja na wenzi wao wakaonelea ni vyema kwamba ile sehemu iwe itafanyiwa kuwekwa sola. So saa hii wamekuwa nyanjani pale kuzungumza na wao, tumefanya mikutano na wao, na leo hii tuko rasmi hapa ili kulaunch kabisa huu mradi ili wao watu wataenda kutengenezewa zile sola wawekewe na wao wanaweza kuhifadhi samaki vizuri.
The local communities need to be educated in terms of how they can manage a system, solar system, and provide that into a context of financial viability.
Our responsibility is to provide the training to the community for those who will do the maintenance of the project, and of course the repairs should they require repairs.
Kwingineko, mtazamaji, katibu katika wizara ya vijana